Jina langu ni Paul John Walalaze, meneja elimu kwa mlipa kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mamlaka ya Mapato Tanzania tunaendelea na zoezi letu la mlango kwa mlango kuhakikisha kwamba tunawahudumia wateja wetu mlango kwa mlango kwa kuwaelimisha. Sisi idara ya elimu kwa mlipa kodi tuna zoezi letu hili ambalo tumeshalianza mwaka huu wa fedha 2024 2025. Tulianza mikoa ya Kagera, Geita, Ilala na mikoa mingine ambayo itafuata. Tumefanikiwa katika zoezi letu hili kuweza kukutana na wadau wetu ambao ni walipa kodi. Tumekusanya maoni mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa kwenye hili zoezi. Lakini zaidi sana tumepata nafasi ya kuwaelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kuhusu ulipaji kodi. Na wengine ambao tulikutana nao, unakuta wengine walikuwa hawana makadirio ya kodi, tuliweza kuwaelimisha waweze kufika ofisi zetu za Mamlaka ya Mapato na kwenye orodha tumeweza kuwaorodhesha na kuwakabidhi mameneja wa mkoa husika, mameneja wa eneo husika, ambao itakuwa ni rahisi kwao kuwafuatilia kuhakikisha kwamba na wao wanalipa kodi. Lakini wengine tumekuta wale ambao wanahitaji kuwa na tini za matawi. Kuna sehemu wengine ambao wana biashara eneo zaidi ya moja. Pia na wenyewe tumewashauri ili waweze kwenda ofisini na kuapply au hata kwa kutumia mtandao kuomba kuwa na branch tini au tini ya tawi. Kwa nini tini ya matawi? Hii tini inaorodhesha hizi ofisi ambazo mlipa kodi anazo. Itakuwa ni muhimu sana hata kipindi cha makadirio kujua huyu mfanyabiashara na ofisi zaidi ya ofisi moja. Lakini kuna sehemu nyingine tumewakuta wengine ambao wanastahili kuwa na mashine za kielektroniki za EFD. Pia na wenyewe tumewashauri na hii orodha tumewakabidhi mameneja wa mikoa kuhakikisha kwamba wanahudumia vizuri, wanawaelekeza jinsi gani ya kupata mashine ya kielektroniki ya EFD. Na ikumbuke sasa hivi tuna ile application ya VFD ambayo mlipa kodi au mfanyabiashara anawezekana akaitumia simu yake tu ya mkononi katika kuhakikisha kwamba anatoa risiti. Zaidi sana tumewaelimisha umuhimu wa kulipa kodi. Kodi hizi ambazo wengi ambao tumewaelimisha ya kwamba kodi hizi ambazo wanalipa ni haya maendeleo tunayoyataka, ni kwa kupitia hizo kodi ambazo wanalipa. Watoto wanasoma bure, madawa hospitalini, vijana wetu elimu ya juu vyuo vikuu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata mikopo, ni hii kodi ambayo Watanzania wanalipa kwa kupitia hizi biashara. Mamlaka ya Mapato Tanzania sisi tunasema kwamba tutaendelea na hili zoezi hili la mlango kwa mlango kuwaelimisha Watanzania ili wajue umuhimu wa kulipa kodi. Lakini zaidi sana kuboresha takwimu zetu, wananchi wakilipa kodi ndio haya maendeleo tunayoyaona. Tutatoka mkoa mmoja hadi mkoa mwingine. Tunachokiomba tu ni ushirikiano kwenu wananchi, kwenu wafanyabiashara, pindi maofisa wa TRA wakikutembelea katika biashara yako. Tunaomba utupe ushirikiano kuhakikisha kwamba unapata nafasi ya kuelimishwa, na kama una maoni yako yoyote yatoe, ili angalau Watanzania waweze kusikia hayo maoni, na kwa ajili ya sisi Mamlaka ya Mapato pia kuboresha huduma zetu. Sisi TRA tunasema pamoja tunajenga taifa letu. Ni kweli kabisa kuna wengine ambao walipoona hata kuona maafisa TRA wanashuka sehemu wanafunga biashara akitegemea kwamba wamekuja kwa ajili ya kufunga hiyo biashara. La hasha, TRA sisi tunakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuelimisha uweze kujua umuhimu wa kulipa kodi na ulipe kodi yako kwa hiari. Kwa hiyo tunatoa rai, usifunge biashara, usikimbie maafisa TRA, wakaribishe waweze kukuelimisha. Kama una chochote cha kuuliza ni vema ukapata nafasi ya kuuliza. Lakini pia TRA sisi tunajitofautisha na taasisi nyingine. Cha kwanza, afisa TRA lazima atakuwa amevaa kitambulisho. Muulize kama hana kitambulisho, ili angalau kuna wengine wanatumia nafasi hiyo vibaya kuwalaghai wananchi. Cha kwanza, afisa TRA anakuwa na kitambulisho kabla hajakuhoji au hajakuelimisha wewe mwananchi. Ni vema ukatoa ushirikiano kwa maafisa TRA wanapofanya haya matembezi au wanapowatembelea ninyi wafanyabiashara.
Kwa majina naitwa Elizabeth, natokea Lakuya Furnitures. Jamani, karibuni sana. Pia nataka kuwapa maoni au nataka kuwapa faida nzuri ya TRA. TRA ni kitu kizuri sana. Ukinunua kitu dai risiti na muuzaji, mpe mteja wako risiti ili tusiwasumbue wa. Haya ni maoni, mimi na maoni Cha kwanza ni kitu kizuri sana, maana kuna wengine hawajui faida ya TRA na pia kuna wengine hawajui nini maana ya TRA. Mimi nimefurahi sana kuwaona wamekuja hata hapa, wameniambia vitu vingi na kuna vingine ambapo nilikuwa sivifahamu, ila kwa leo nimevifahamu. Nawashukuru sana na karibuni sana sana na muendelee kutupatia masomo kila siku. Umuhimu wa kutoa risiti inatusaidia sisi kwanza wafanyabiashara kutoa kitu cha halali na kumkabidhi mteja wetu kitu ambacho kiko sahihi, na pia mteja wetu kuwa na kibali kizuri cha serikali.
Naam, kwa majina naitwa Edwin Kaiser, ni mfanyabiashara au najishughulisha na uuzaji wa chakula tunaita fast food and bites. Nauza vyakula hapa. Leo nimepata ugeni wa TRA kutoka makao makuu kwenye kampeni yao ya mlango kwa mlango, ambao leo tumepata kujifunza kuhusu umuhimu wa kulipa kodi na pamoja na umuhimu wa kulipa kodi pamoja na mazingira mazima ya ushauri katika ulipaji kodi. Kitu ambacho nimependa katika hili, tumepata elimu bora ambao nashauri pia wafanyabiashara wenzangu au pia watu ambao wanajishughulisha katika biashara mbalimbali kuwa tayari kuwapokea hawa jamaa, maana wanafundisha na wanaelimisha vizuri katika hili. Nashukuru sana na endeleeni na kampeni hii.
Kwa sasa hivi muonekano wa zamani na wa sasa kuna tofauti. Zamani ilikuwa tukiwaona TRA tukiwa kimamue tunafunga, ila kwa sasa hivi watu hawafungi. Kama sasa hivi tupo nao kuja kutembelea. Kwa maana kwa sasa hivi sisi kwa wafanyabiashara kwetu ni faraja kubwa sana, na tunafurahi uwepo wao kutembelea kila siku kama hivi wanapokuja, kwetu ni faraja sana. Na kwa uboresho ya malipo watuwekea sasa hivi imetokea wepesi kwa sisi kwa kulipa. Kwa hiyo ni faraja sana sisi kwetu kwa wametuwekea hivyo, tunafurahi sana na tunapenda uwepo wao kila siku hivi hivi kutembelea. Kwa hiyo nashukuru sana, asanteni sana. Elimu hii ni nzuri, elimu ni nzuri sana. Na mimi kwa elimu hii ishaingilia kichwani, nimeshaisikia. Elimu hii ni nzuri sana, na mimi nishaichukua, kwa nitaifanyia kazi kadri siku zinavyokwenda. Kule maoni yangu kwenda kuna vitu risiti wanatupa kama kawaida, sisi tunatupa na maoni kwa watu wanatuelekeza kuhusu risiti. Kwa sio mambo mengi ya kusema, mimi nashukuru sana. Kazi ni maboresho kwa sababu barabara, miundombinu mbalimbali kwa wanafunzi, watoto wetu wanaosoma, inatusaidia kwa mambo mengi sana. Kama tunafikia stage tunawatoa, kwa maana sasa hivi ndio mtu kumwambia atoe anatoa, anajua muhimu kazi hiyo hela anaitoa ina muhimu gani.